Ndugu zangu Waislamu, tusiache maulidi. Ndugu zangu Waislamu, tusiache kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juzi hapa Sheikh Samir anasema sisi tunakatazwa haya maulidi, lakini hao wanaotukataza sehemu kubwa ya maneno yao wanasema msichangie kwa sababu pesa zinakwenda kuliliwa wali tu, alafu hakuna kitu chochote. Zingelifanya tujenge hospitali, tujenge mashule, tujenge kadha. Tayyib, wameweza kujenga hivyo vijiskuli vyao walivyonao, hasa na kuzungumza Ansari. Huwezi ukenda ukasomesha mtoto wako wewe, ni biashara kama alivyosema mwenyewe Sheikh Samir. Maneno haya aliyasema vizuri na ni maneno mazuri kweli kweli, ni maneno kwa ajili ya kutaka kutuvunja ndugu zangu Waislamu, kwamba ni kweli eti sisi ni wagonjwa, bila hospitali tutafanyaje? Ni kweli eti kama bila shule tutakwendaje? Hayo si kweli. Shule zipo hizo zinatutosha, na haya tusiyaache. Tukiyaacha haya tutaharibikiwa. Shule hizo zitakazojengwa hazitoshi na hazitatusaidia ili tuweze kuwa na dini katika nchi zetu hizi, na hii huruma iliyoko humu, adabu na ukweli. Na sasa hivi tumechanganywa changanywa na watu wengine, hakuna adabu, hakuna ukweli, lakini wamekuja watu ni kama mapandikizi katika nchi zetu hizi, hawamjui Mungu, hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi tuhakikishe kwamba hatutoki kwenye mstari huu, tutatolewa ni mustashriqin. Mustashriqin, kuna wale wazungu ambao wamewekwa, wana fikra ndefu namna ya kuupotosha Uislamu. Walipofeli wao wakaamua kutengeneza mustashriqin ndani ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu. Na ndio maana sasa sisi tafsiri zetu hawazikubali, lazima tukubali zao. Tangu lini dini ikabaki kwamba watu wote wakubali madhehebu mamoja? Tangu lini? Haikuwezekana wakati wa masahaba, haikuwezekana wakati wa wanazuoni hawa makubwa wanne na wengineo, haikuwezekana hilo. Huyu mtu aliyesoma miaka miwili mitatu atawezaje kuwa na fahamu ya kuwafanya watu waache mafuhumu yao yote wabaki na mafuhumu yake hayo? Hiyo ni mustashriqin. Lugha hiyo isikilize, na neno hilo mustashriqin ni kundi lililotengenezwa ni maadui wa Uislamu na maadui wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili waje wababaishe katika tafsiri. Atasimama na hadithi hiyo hiyo ulionayo, lakini utatofautiana naye kwenye tafsiri. Na mtu ukishatofautiana naye kwenye tafsiri, huyo si mwenzako, hata kama itakuwa amezungumza hadithi au amezungumza aya. Ala sabili lmithal, tunao makadiani hapa wamezungumza Qur'ani hasa na wakaifasiri, lakini tofauti na inavyotakikana, si wenzetu makadiani. Basi na wengine wowote, hata kama tutakuwa tunaswali nao mara nyingine na wanatoa na zaka, lakini muda wa kuwa wana tafsiri zisizokuwa zetu, hao si wenzetu. Wao kama sisi wanatuita kama mubtada, makhurafi, badauna, kafaruna, wafasakuna, wametuingiza kwenye kila kitu, na sisi nasi tuwaone kama wenda wazimu, tuwaone kama wenda wazimu. Maneno yao mengi hayo tuyaone kama maneno ya mwenda wazimu. Maneno ya mwenda wazimu hayakamatwi. Wako watu walikwenda kutembelea nyumba za vichaa, walipofika pale kufunguliwa kwenye mlango tu, yuko mtu mmoja katika vichaa anasema, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akasema, ha, huyo anasema ni mtume wa Mungu, ambao achana naye ni kichaa. Akapelekwa chumba cha pili. Alipofika kule anasema, anamkuta mkichaa mwingine, anasema yule ni muongo, mimi ndiye mwenyewe Mungu, sijampa utume, ameupata wapi? Kwa hiyo mtu akitofautiana na wewe tafsiri, usipate tabu, na mara nyingine hata kutafuta kugombana gombana naye au kumuelewesha au kufanyaje, hawezi kukubali na wewe usimkubali.
Nitoe na hadithi hii mara nyingi ninaitumia, alafu nipate kumaliza, tupate kukaa au tuondoke. Kuna hadithi na ni hadithi sahihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana hadithi anasema, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kuanzisha. Sanna ina maana ya kuanzisha, sanna ina maana ya kufuata. Man sanna fil islami sunnatan hasana. Sisi mashekhe zetu, wazee wetu wanasema man sanna fil islami sunnatan hasana. Hii iliyopo kwenye hii hadithi ya Mtume ni mwenye kuanzisha katika Uislamu jambo zuri. Wao mustashriqin kwa ajili ya kutaka kubabaisha wanasema hapana, man sanna fil islami sunnatan hasana, mwenye kufuata katika Uislamu jambo zuri. Lakini siku zote kwenye aya au kwenye hadithi, kabla hujapata tafsiri kutoka kokote, tafuta tafsiri ndani ya aya au tafuta tafsiri ndani ya hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zina tabia ya kufasiriana zo zenyewe kwa zenyewe. Iliyopo hapa ambayo hadithi ya Mtume iliyofasiri sana kwa maana ya kuanzisha ni hii inayosema, ma min ibni adama yuqtalu dhulman illa wa kana ala ibni adama al-awwal kiflun min damiha li'annahu awwalu man sanna al-qatla. Hapana yoyote mwanadamu atakayeuliwa hapa ulimwenguni ila yule mwanadamu wa kwanza aliyemuua ndugu yake atapata dhambi kwa kifo hiki kilichotokea leo hapa. Yuko mtu ameuliwa, ni majambazi, majambazi watapata dhambi, na yule mwana wa Adamu wa kwanza aliyemuua ndugu yake naye atapewa dhambi. Mali illa ni nini sababu? Sababu Bwana Mtume anasema li'annahu awwalu man sanna alqatla, kwa sababu yeye ndiye wa mwanzo aliyeanzisha kuua, siye wa mwanzo aliyefuata kuua, kwa sababu tendo kuua wakati huo halikuwepo. Kwa hiyo sana ukifasiri kwa tafsiri ya mustashriqin itakuwa ni kufuata. Hao lengo ni kupotosha, wameacha mazungumzo na tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tusiache maulidi, na wale waliopata uvivu wa kuchangia changia maulidi wanajikosesha kheri, wakiona kwamba kwenye maulidi kuchangia pesa zako ni kupoteza muda wako. Falyalamu anna albaba mughlaq, na wajue kwamba mlango wa kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwao umefungwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.